Kapu la makala, kapu la makala.
Siku hizi ukikosa hela mtaani, majina yote mabaya yatakuwa ya kwako. Watu kwa kuyaogopa majina hayo, basi wanapambana kwelikweli kusaka shekeli. Makamanda, niwakumbushe tu, wakati tunapambana kusaka hela au shekeli, tusisahau kuwa kuzitunza pesa mpaka uzeeni ni kazi pia inayohitaji vyeti. Kwa leo hilo sio lengo langu, bali nilikuwa tu tunakumbushana kama waungwana. Nadhani hili ni lengo langu katika siku ya leo, na kuletea wachezaji watano wa Kiafrika waliokuwa na mali nyingi wakati wakiwa wachezaji, mara baada ya kustafu wakawa maskini mpaka basi. Kumbuka, mwandishi na msimuliaji wa makala haya, jina langu ni Tobias Mgala. Mchezaji wa kwanza ambaye tunaenda kumzungumzia katika siku ya leo aliyekuwa na mali nyingi wakati akicheza mpira, ila alipostaafu tu ghafla akaanguka katika wimbi la umaskini. Huyu ni Emmanuel Eboué, beki wakati wa zamani wa timu ya washika bunduki wa London, yani Arsenal. Jamaa huyu alifilisika baada ya mke wake mwenye uraia wa Ubelgiji kudai talaka yake. Mara baada ya talaka hiyo kukamilika, jamaa kumbe alikuwa amecheza mchezo wa uaminifu. Vitu vyote na makampuni mbalimbali alikuwa ameandika jina la mkewe kutokana na mapenzi bora aliyokuwa nayo kwa mkewe, lakini nyundo ya hakimu ilimfanya jamaa huyu kuwa maskini ghafla. Mchezaji mwingine aliyekutana na jini mkatakamba, huyu anaitwa William Oluma, kiungo wa zamani wa Nigeria. Ni mmoja kati ya wachezaji wa Nigeria waliotengeneza pesa nyingi sana wakati wakiwa wachezaji. Alipata matatizo mara baada ya kuachana na mke wake ilipopita miezi 6 tu. Inasemekana kuwa mwanamke huyo wa Kijerumani pia ni mmoja kati ya wanawake waliosababisha jamaa huyu aweze kufilisika. Licha ya mwanamke huyo kuchangia katika wimbi kubwa la kufilisika kwa jamaa huyu, pia inaripotiwa kuwa pia mali zake nyingine nyingi zilipotea baada ya kuingizwa kwenye mkenge wa biashara hewa ya mafuta. Hivyo vyote vilimfanya jamaa huyu akawa fukara wa kutupwa. Eric Djemba Djemba, huyu ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Kameruni. Pia alikipiga katika klabu ya Manchester United au wengine wanaoita mashetani wekundu. Mkameruni huyu kilichomponza mpaka akawa maskini, jamaa alikuwa ni mtu wa bata sana asiyejua kutunza fedha. Madhaifu hayo ndio yaliyompelekea jamaa akaangukia katika madeni makubwa. Inasemekana kuwa alikuwa anadaiwa zaidi ya euro 75,000. Eric akakumbuka ule usemi usemao dawa ya deni ni kulipa. Jamaa alipolipa akajikuta katika wimbi zito la umaskini. Nadhani anachokikumbuka kichwani kwake tu ambacho kinamrudia mara kwa mara, anakumbuka tabasamu la CR7, mchezaji ambaye alicheza naye pale alipokuwa katika klabu ya United. Jamaa mwingine aliyeingia kwenye orodha wachezaji wa Kiafrika waliokuwa na pesa nyingi kisha wakageuka kuwa maskini, ukienda Nigeria ukiuliza Ifeanyi Udeze utajua jinsi gani jamaa huyu alikuwa mkubwa. Huyu pia ni miongoni mwa wachezaji waliocheza kombe la dunia 2006. Pia ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Zenit iliyopo huko Russia. Hakuna taarifa zaidi kuhusu kufilisika kwake, ila pia yeye ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa matajiri kisha wakawa mafukara baada ya kustaafu mpira. Nafasi ya tano inaangukia kwa Mohamed Yusuf, beki wa zamani wa Nigeria. Pia ni mmoja kati ya wachezaji waliokuwa na mkwanja mrefu. Pia alichezea klabu ya Al Hilal ya huko Sudani. Majeraha yake ndio yalikuwa mguu mosi ya kumpelekea katika wimbi kubwa la umaskini. Alipata injali hiyo mnamo mwaka 2010. Toka hapo hakurudi tena uwanjani na umaskini hapo mdogo mdogo kaanza kumnyemelea. Penzi mtazamaji wa Matiya TV, kwa leo acha nigonge nyundo hapa, maana nyundo aliogongewa Emmanuel Eboué ndio ilimfanya akawa maskini. Nyundo yangu hii ya leo inanifanya kabisa nifike mwisho wa makala haya. Kumbuka nilikusimulia makala haya, jina langu ni Tobias Mgala. Kwa heri.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.